Tangu jana majira ya usiku ambapo Mama Samia Suluhu Hassan alitangaza kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, basi simanzi na huzuni zimetawala katika mkoa huu wa Morogoro, na hapa nipo katika kijiwe cha kahawa kilichopo nje ya stendi ya Morogoro, ambapo kila mmoja anaelezea vile ambavyo amepokea taarifa hii ya msiba wa rais wetu.
Ita salama. Kwa majina anaitwa Ismail Ramadhani Kimbilila. Nafanya kazi, shughuli zangu ziko hapa Msamvu stendi. Rais wangu au rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rais wa wanyonge na rais wa watu na rais kwa kila mtu, awe maskini, awe saizi ya kati, awe tajiri, kwa kila rika, awe design yoyote. Kwa kweli mimi mwenyewe kifo chake limesikitika sana na kwa kweli limeumia sana, na mimi kama Mtanzania kwa kweli sitokuja kusahau katika maisha yangu yote mpaka mwenyewe natangulia kabrini. Kwa kweli nimesikitika sana ndugu mwandishi. Kwa hiyo hata mwenyewe alfajiri nimepata hizi taarifa kwa kweli. Yaani mimi mwenyewe hapa nilipo nashindwa kujizuia, nasikitika sana kwa kweli kupata hii taarifa ya mheshimiwa wangu Rais Joseph Pombe Magufuli kutuacha katika ulimwengu wa dunia. Kwa kweli nasikitika sana. Na tutajifunza vitu vingi kwa kweli. Sababu ni rais wa wanyonge. Kwa kweli alikuja hapa Msamvu stendi kafungua soko pale. Yaani naweza ningesema kama vile labda alikuwa anatuaga kwa kweli. Kwa sababu tokea alivyokuja Msamvu stendi, tokea alivyokuja katika soko kuu la Kingalu pale Morogoro. Kwa kweli kama vile alikuja kutuaga sisi wa Morogoro. Na alizungumza katika mkoa ambao alipata kula nyingi. Alipata kula nyingi Tanzania nzima. Kwa kweli ndani ya mkoa wetu wa Morogoro. Yaani kama vile alikuja kurudisha fadhila. Alafu leo hii naamka asubuhi ndugu mwandishi nakuta simanzi ya taifa kama hii. Kwa kweli sitokuja kusahau kwa mimi binafsi. Mpaka umri huu, mpaka hapo Mwenyezi Mungu akuja kunichukua sitokuja kusahau. Kwa kweli rais, yani ndugu mwandishi, hata la kuongea mimi sina kwa kweli. Nasikitisha sana. Kweli kifo kipo na kila binadamu lazima ataonja mauti, lakini kwa kifo cha Mheshimiwa Rais kwa kweli mimi mwenyewe nasikitika sana.
Kaka, katika mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa mkoa wako huu wa Morogoro, lipi hasa ambalo litabaki alama kwako?
Amefanya mengi Mheshimiwa Rais. Isitoshe ndani ya eneo letu hili hata sisi kwa mfano tulikuwa haturuhusiwi kuingia stendi wajasiriamali wadogo wadogo. Kitu cha kwanza alikuja yeye akaidhinisha na tukaanza kuingia ndani ya stendi. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu chetu, kwa mujibu wa imani yetu, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwanza naitwa Maneno Rajabu Bagaya. Nasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watanzania tuna masikitiko makubwa sana na tuna majonzi ambayo hatujawahi kuyapata tokea uhuru ndani ya Tanzania kupatikana. Majonzi makubwa yanayosikitisha na yanayotisha. Tunasikitika kwa kuachwa na Mheshimiwa Rais Pombe John Magufuli kutokana na yale ambayo aliyokuwa akiyafanya na yale ambayo tulitaraji angeendelea kuyafanya. Kuna mambo mengi ameyaweka lakini hajayamaliza, na mambo mengi aliyapanga kutufanyia Watanzania ili kuleta mabadiliko ndani ya nchi yetu, lakini Mungu hakutaka, kwa sababu swala la kufa lipo na hakuna atakayebaki, kwa sababu hata mitume waliokuja kabla yetu walikwisha kwenda, na yeye ni wajibu wake kwenda, hata kama tuna majonzi na masikitiko. Ila maoni yangu kwa wale ambao watakaochukua nafasi ya John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii, waige mfano wake, wawe ni mfano bora kama aliyokuwa nao John Pombe Magufuli, kwani Watanzania walikuwa na imani naye. Hivyo na yule atakayechukua nafasi kama vile Mama Samia Suluhu asirudi nyuma, awe ana msimamo imara thabiti kama wa rais wake aliyekuwa akimuongoza kabla ya umauti wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.